Kaunti ya Kwale, baadhi ya viongozi waliogombea viti mbalimbali katika kaunti hiyo wakiwemo wagombea ugavana wameitaka tume ya IEBC kurudia uchaguzi wa ugavana kaunti hiyo wakidai kulikuwepo na wizi wa kura.
Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba wagombea hao wamesema hawatambui cheti alichopewa Fatuma Achani na kuitaka serikali kutoorodhesha jina lake katika viongozi waliochaguliwa.
Ungana hapa pamoja na Engineer Lunganzi na Ali Mwakwere kupinga na kusema election ya Kwale County kwa upande wa ugavana had integrity issues, stuffing of ballot boxes, KIEMS kit ambayo ilipotea wakati POs wakitrainiwa only to surface wakati wa kuhesabiwa. Watu walishikwa na wakaenda wakaachiliwa. Sisi tunasema kama watu wa Kwale ni watu wa amani, but Kwale is a county of revolution na hatutaki fujo. Tunasema tunakataa kupewa cheti Mama Fatuma Achani.
Na watu wa IEBC wako pale kuonekana kwamba wao walikuwa wameko compromise na hiyo system. Tunasema uchaguzi wa Kwale urudiwe, na mimi pia niko tayari, hata kama nikurudiwa kwangu pia niko tayari urudiwe, kwa sababu haukuwa wa haki.
The IEBC officer wa Kwale, tunasema kwamba katika hali hii ya kutafuta haki tutaelekea mahakamani kulingana na hali vile ambavyo tumejipanga, lakini tukipata hiyo hali, tukipata suluhisho la kwamba uchaguzi tunarudia, hatutakubali kwamba katiba ambayo imetoa haki kwa kila mtu hapa Kwale haki hizo zisipewe, na tunasema kwamba haki yetu lazima ipatikane kwa njia ya halali, lakini nao watu wasituchokoze kwa sababu sisi pia ni Wakenya.
Katika sehemu fulani, hasa katika tallying center, kuna baadhi ya maofisa walishikwa na materials, ballot papers na declaration forms na KIEMS kit. Hapo ni Matuga tallying center, wakapelekwa kituoni, lakini baada ya masaa 24 wakaachiliwa bila kupelekwa kotini. Kwa hivyo tunasema huu uchaguzi haukuwa wa haki, haukuwa huru, na tunataka uregelewe. Hilo ndio hapo tunasema. Kitu cha muhimu tu tunaomba wananchi wetu wao wadumishe amani.